Kwenye mchezo wa mpira wa miguu zipo comeback nyingi sana ambazo zimewahi kufanywa na timu mbalimbali, kwa maana kwamba zimetanguliwa kwa mabao kadhaa, lakini baadaye zikaja zikarudisha mabao hayo na hata kuweza kuibuka na ushindi. Sasa miongoni mwa comeback chache kubwa ambazo nimekuandalia leo ni comeback 10 bora ambazo zinaweza kushika nafasi ya juu kabisa duniani, ambazo zinaweza kushikilia rekodi ya dunia kwa kuwa ndio comeback bora kabisa kuwahi kutokea. Na bila kupoteza muda, nikianza na comeback ya kwanza kabisa ni ile comeback ambayo iliweza kufanywa na timu ya Barcelona mwaka 2017 ambapo ilikuwa ikicheza na timu ya PSG, ambapo katika mchezo wa kwanza Barcelona aliweza kupoteza kwa mabao 4-0, na mchezo ambao ulikuja kufuatia Barcelona akaweza kupindua meza kwa kuweza kushinda kwa mabao 6-1. Nakumbuka ulikuwa ni mchezo ambao ulikuwa na utata mwingi sana, watu wengi sana walizungumza kwa Barcelona anabebwa, lakini ilikuwa ni mchezo ambao Barcelona aliweza kupindua meza kibabe na kuweza kwenda katika hatua ambayo inafuata. Lakini tukija kwenye comeback ya pili, ilikuwa ni comeback ambayo iliweza kufanyika mwaka 2005 ambapo klabu ya Liverpool ilikuwa ikicheza mchezo wa fainali dhidi ya klabu ya AC Milan kutoka pale Serie A katika ligi ya Italia, ambapo katika mchezo huo kipindi cha kwanza tayari AC Milan alikuwa anaongoza mabao 3-0 ambayo alikuwa ameyapata katika kipindi cha kwanza tu, lakini katika kipindi cha pili Liverpool alifanikiwa kuja kurudisha mabao yote matatu na mwisho wa siku akaenda kwenye zile dakika 120 za extra time ambapo Liverpool alifanikiwa kuibuka kuwa bingwa wa michuano hiyo ya UEFA Champions League kwa mwaka 2005, na tukio hilo likapewa jina maarufu kabisa ambalo mpaka leo hata ukisearch kwenye search engine ya mtandao wowote basi utaletewa Miracle of the Istanbul ambao Liverpool aliweza kuifanya kwa mwaka huo wa 2005. Sasa ukiachana na hiyo, comeback nyingine kubwa ambayo iliweza kufanyika hapa duniani na imekuwa ni comeback ya kihistoria ni ile ambayo timu ya Roma kutoka pale Italia iliweza kufanya comeback kwa Liverpool, ambapo mchezo wa kwanza Roma, ikumbuka, aliweza kushinda kwa mabao 3-0 pale nchini Italia, lakini katika mchezo wa pili Roma alivyoenda pale Camp Nou aliweza kufungwa kwa mabao 4-1, na hii ikahesabika kama comeback kwa sababu Roma alifanikiwa kufunga goli moja, na ikumbuke kipindi hicho kulikuwa na sheria ya goli la ugenini. Kwa hiyo Roma akafanikiwa kumtoa Barcelona na kuweza kuingia katika hatua ambayo ilikuwa ikifuata kwa kipindi kile kwa faida ya goli moja la ugenini. Kwa hiyo mchezo ulikuwa tayari ushaonekana kama ni 4-4 kwa aggregate ya kawaida, lakini bao la ugenini likaweza kumvusha Roma na kuweza kwenda katika hatua ambayo ilikuwa ikifuata. Lakini comeback nyingine ni ile ambayo ilifanywa na Deportivo La Coruña. Hii ilikuwa ni mwaka 2004 ambayo ilicheza dhidi ya AC Milan, ambapo kwenye first leg bwana Inter Milan, AC Milan aliweza kushinda kwa mabao 4-1, lakini kwenye mchezo wa pili Deportivo La Coruña wao wakaweza kushinda kwa mabao 4-0, hivyo akawa wameweza kuwatoa AC Milan katika fainali za Champions League. Lakini mbali na hiyo kuna ile comeback ambayo mpaka kesho nadhani mashabiki wa Tottenham wataendelea kuikumbuka, ni ile ambayo iliweza kufanyika mwaka 2019, moja ya mwaka ambao Tottenham ilikuwa na mafanikio makubwa sana, ambao ilikuwa ni katika hatua ya nusu fainali ambapo Tottenham walifanikiwa kuweza kushinda kwa mabao 3-2, lakini mpaka dakika ya 90 tayari Tottenham walikuwa washapigwa mabao 2-0. Ajax wakawa wamepata kadi nyekundu mbili, na mara baada ya swala hilo kutokea ndipo hapo sasa ndani ya dakika 6 tu ambazo ziliweza kuongezwa kuanzia dakika ya 90 Tottenham wakaweza kufanya comeback ya kibabe kupitia mchezaji wao Lucas Moura ambaye aliweza kupiga hat-trick na kuweza kuwavusha kuwaingiza katika hatua ya fainali. Lakini ukiachana hiyo bwana, tunarudi mpaka mwaka 1999 ambapo klabu ya Manchester United ilikuwa ni kwenye fainali ya UEFA Champions League, ilikuwa ikicheza dhidi ya klabu ya Bayern Munich, na mpaka dakika ya 90 tayari Man U alikuwa nyuma kwa bao 1-0 dhidi ya Bayern, ambapo katika mchezo huo ndani ya dakika 2 kuanzia dakika ya 90, dakika 2 za nyongeza, Man U akaweza kuchomoa magoli yote, akachomoa goli la kwanza, akaongeza goli la pili ambalo aliweza kulipata kupitia mchezaji wake Solskjaer, Ole Gunnar Solskjaer ambaye aliweza kufunga goli hilo na kuweza kuwa shujaa wa mchezo. Kwa hiyo hii ni moja ya comeback ambayo imeweza kubaki kwenye vitabu vya historia na hata shabiki yoyote wa Man U ukimuuliza swala hili basi atakwambia. Lakini comeback nyingine kubwa kabisa hivi karibuni ambayo hamna mtu atakuja kuisahau ni ile ambayo Liverpool aliifanya dhidi ya Barcelona katika kipindi ambacho Trent Alexander-Arnold na Divock Origi waliweza kufanya ubaya mwingi sana kwa klabu ya Barcelona na nadhani hawatakaa wakasahaulika katika viwanja vyao. Ilikuwa ni ile comeback ambayo Barcelona tayari alikuwa ashaweza kuongoza kwa mabao 3-0 katika mchezo wa kwanza wa nusu fainali, kisha katika mchezo wa pili akaweza kwenda pale katika dimba la Anfield wakiwa na wachezaji wao wote full mkoko, lakini wakaweza kukutana na kipigo kibaya kutoka kwa klabu ya Liverpool cha mabao 4-0 ambacho hichi kinakuwa ni kipigo ambacho kinakumbukwa daima na milele kwa timu ya Barcelona kuwa ni moja ya kipigo ambacho ni hatari zaidi kuwahi kutokea ama comeback bora zaidi kuwahi kutokea. Lakini Ya mwisho kwa leo ni ile ambayo iliweza kutokea mwaka 2011 ambapo Newcastle aliweza kutoa sare ya bao 4-4 dhidi ya klabu ya Arsenal. Na ikumbuka katika mchezo huu marehemu Cheick Tiote ndo aliibuka kama shujaa wa mchezo ambaye aliweza kufunga kwa bao la mbali kabisa, bao ambalo limeweza kuingia kwenye historia ambalo aliweza kulifunga katika dakika ya 87. Lakini ikumbukwe ndani ya dakika 26 tayari Arsenal alikuwa mbele kwa mabao 4-0, lakini baadaye Newcastle akaweza kufanya ubaya wao, wakaweza kurudisha mabao yote manne na mchezo ukaweza kuisha kwa sare ya mabao 4-4. Sasa unaweza kutuambia hapo chini kwenye comment kwamba wewe kwa upande wako unafikiri ni comeback ipi ambayo wewe binafsi unaikumbuka zaidi kwenye maisha yako ya ushabiki wa mchezo wa soka. Huenda kuna comeback ambayo labda ishawahi kutokea huko sijakutajia hapa, unaweza ukatuambia hapo ni comeback gani ambayo binafsi yako ilikukosha na mpaka kesho itabaki kwenye historia ya kichwa chako ama historia ya dunia, lakini hapa hatujahitaji. Jina langu ni Idi Mastori na tukutane kwenye mastori mengine ya soka.